Shalom, shalom ndugu mtazamaji wa Praise TV. Mungu akubariki sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia Praise TV. Na leo Praise TV tuko Mbezi Beach KKKT, usharika wa Mbezi Beach, ambapo leo vijana wanahitimisha wiki ya vijana. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, kwa kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia online channel yetu. Unaweza kusubscribe at Praise TV, Instagram pia Praise TV. Mungu azidi kubariki sana. Unaenda kuona vijana wanafanya vitu mbalimbali na hapa Praise and Worship inaendelea. Asante.
Ninaitwa Mchungaji Allen Adam Biso, ni mchungaji kiongozi KKKT USHARIKA wa Mbezi Beach, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dar es Salaam. Leo ni kilele, tumekuwa na siku ya vijana kwa wiki nzima, na kwa kalenda yetu ya kanisa la KKKT ilitakiwa wiki iliyopita, lakini kabla ya hapo tulikuwa na kongamano la kijimbo kule Marangu, na ndio maana tukasogeza mbele, na hiyo ilituathiri kidogo muda wa maandalizi, kwa sababu sasa vijana walikuwa na muda mfupi wa kujiandaa, lakini tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumeweza kuandaa. Na mwaka huu katika wiki ile ya vijana tumefanya mambo mengi. Kwanza tumeendelea kuwajenga vijana kiroho, kijamii, lakini pia kiuchumi. Kiroho kwa maana ya kwamba tumekuwa na semina kuanzia mwanzo wa wiki, semina mbalimbali ambazo zilihusu namna kijana ambavyo anaweza akamtumikia Mungu na wakati akiendelea kulitumikia taifa. Lakini pia na masomo mengine yalisaidia mambo ya kijamii. Tulijifunza namna ambavyo kijana anaweza akapambana na msongo wa mawazo pale ambapo amekata tamaa, anawezaje kutoka kwa mtazamo wa kimungu. Na pia siku ya Ijumaa tulikuwa na mijadala ambayo wazee wa kanisa waliweza kukaa na vijana kwa ajili ya kuwapa shuhuda na kuwasaidia namna ambavyo wanaweza wakafaidika hasa katika biashara. Kulikuwa na mzee ambaye amebobea kwenye mambo ya biashara na wengine ambao wamebobea kwenye mambo ya ajira, kwa maana ni wafanyakazi serikalini. Kwa walikuwa wanawaeleza vijana namna ambavyo wameweza kushinda na namna ambavyo wameweza kuendelea kufanikiwa huko wakiendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunawajenga vijana kiuchumi na namna ambavyo wanaweza kuwa ni mfano katika taifa au katika jamii. Na pia leo katika ibada tumeendelea kuwajenga kiroho, kwa sababu imekuwa ni ibada ya kuwasaidia namna ya kumjua Mungu. Na pia tuliweza kuwajenga kiafya, kwa maana ya kwamba tulikuwa na michezo siku ile ya Jumamosi ambapo waliweza kuwa na michezo mbalimbali, na pia tulijaribu kujenga mahusiano pamoja na wazee wa kanisa na viongozi wengine, japo mimi sikuwepo kwenye michezo, lakini nilihusika katika kuratibisha hayo yote. Na sasa wanaendelea na praise, kuendelea kumtukuza Mungu baada ya haya mambo yote. Na kwa utaratibu wa kanisa letu huwa tuna wiki ya vijana, yani tuna siku ya vijana kila mwaka. Sasa si watu tunaazimisha wiki nzima, na katikati ya ile wiki tunakuwa na matukio mbalimbali kama ambavyo nimeainisha, na mwitikio umeendelea kuwa mkubwa, na nimeanza kupata maombi kwamba tunaomba haya mambo tufanye, ikiwezekana sio mara moja kwa mwaka, tuwe na tunafanya kila baada ya kipindi fulani. Kwa mfano muda mfupi ujao, miezi michache ijayo, tutakuwa na siku ya watoto ambapo tunakuwa na michezo hapa nje na nini, kitu kama hicho. Lakini hii wiki ni kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo tunatazamia huko mbele tunaweza kufanya labda mara mbili tatu kwa mwaka. Ya kwa kweli nimeona kwamba vijana wengi wameshiriki ukilinganisha na kipindi kilichopita. Na hapa tuna vijana wengi, tuna moja jumla ya washarika zaidi ya 3,400 ukitoa usipohesabu watoto. Lakini katikati ya hao unaweza kusema 70% ni vijana. 70% ni vijana, na ukilinganisha na kipindi kilichopita vijana wengi wameshiriki, japo sio wengi ukilinganisha na idadi halisi ya vijana tulionayo, lakini kila mwaka wanaendelea kuongezeka kushiriki kwenye matukio ya vijana. Sisi kinachotusaidia kueleza wazazi ni shuhuda, kwamba kijana anakuja anaona namna ambavyo anabadilika, namna ambavyo anakuwa sasa na heshimu wazazi, kwa sababu Biblia inasema tuwatii wazazi wetu, namna ambavyo anajitahidi kuwa kijana mwadilifu, na ile sasa inawatia moyo wazazi. Na nilichoona pia wazazi wengi wanahitaji vijana wao kwa kweli wawe na maadili mazuri, na wengi wamehangaika sana. Sasa wanapopata hizi fursa, wakisikia shuhuda Wanawaleta vijana kushiriki. Na wito wangu kwa wazazi mahali popote duniani, katika sehemu zozote ambazo wanafundisha neno la Mungu kwa usahihi na wanaamini Biblia, peleka kijana wako kanisani akajifunze, hutajuta, kwa sababu hakuna anayekutana na Mungu alafu akawa mwovu.